Aha, natumai vijana hao umewasikia vizuri tu, maneno wanayoyasema umeyasikia moja kwa moja, na hivyo kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time, fanya kusubscribe, uweke notification on ili siku zote uhondo unaposhuka tunasema unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Thank you so much, najua umesha subscribe. Hawa ni vijana na ambao basi wanaandamana, na vijana hawa wanaandamana kwa njia tofauti. Wacha nikurudishe nyuma. Jana Gavana Mahamud Ali alikamatwa na maafisa wa EACC na hivyo kukamatwa akapelekwa mpaka pale jijini Isiolo au mjini Isiolo, baadaye akahojiwa na kisha akaachiliwa. Alizungumza na vyombo vya habari upande ule, alafu kisha baadaye basi leo ndio alikuwa anarejea hapa jimboni Marsabit. Lakini kipindi gavana anajipanga kurejea jimboni na kipindi wendani wake pamoja na wafuasi wake wanajipanga kuweza kumlaki, kundi hili nalo la vijana na wao pia walikuwa wanajipanga pia kuweza kumlaki gavana kwa njia tofauti. Ipi hiyo? Kama unavyoona maandishi walivyoandika hapa, hawa walikuwa wanatuma ujumbe tofauti sana. Wao wamelalama kama ambavyo umesikia hapo mwanzo na kuweza kudai maneno na ambayo basi ni mazito kweli kweli, na kulingana nao ni kwamba basi gavana alipora mali ya umma na anafaa kuhakikisha kwamba mali ile ameirudisha. Na vijana hawa wameandamana hii leo kama unavyoona, wengine wamezungumza mpaka na vyombo vya habari wakielezea ni kwa nini wao wanazidi kukashifu basi zoezi lile lililofanyika hiyo jana kwamba alikufanyika kwa njia inayostahili na kwamba tayari basi ni kwa nini wao wanalalama kuhusiana na gavana Abshiro moja kwa moja. Wakizungumza hapa wanasema kwamba kiukweli wao kidogo hawajaridhishwa na jinsi mambo yanavyokwenda. Wao hawajaridhia kulingana na jinsi ambavyo kaunti mambo yanavyoendeshwa, wakilalama kwamba yote wao wakikiri kwamba wao wameridhia na hatua zilizochukuliwa na EACC, wakiomba pia EACC kuweza kuendeleza zaidi. Vijana hawa baadaye walizidisha tu na kuweza pia hata kutokea barabarani ambako pia ilikuwa tu ni vile vile wakiimba nyimbo zile na ambazo umesikia hapo mwanzo wakiimba, na ndio iliyokuwa shughuli yao moja kwa moja. Baadhi ya malalamishi ambao wamelalamika pale ni kwamba kidogo mji haukai sawa barabarani, alafu kisha pia wanasema madaktari wapo barabarani hawajalipwa, hospitali hazina madaktari, alafu kisha pia hakuna madawa pia, wakisema kwamba ni hali na ambayo haiko sawa, na la mwisho wakilalama kuhusiana kupunjwa kwa fedha za mwananchi moja kwa moja. Kulingana nao ni kwamba EACC kumwachilia gavana Abshiro yalikuwa ni makosa. Tuko sawa mpaka pale? Kulingana vijana hawa ni kwamba EACC kumwachilia gavana Abshiro yalikuwa ni makosa. Lakini gavana Abshiro au gavana Mahamud Ali ameweza kutua leo mjini Marsabit na akazungumza na waandishi wa habari, ambapo pia amerejelea tu swala lile lile kwamba kidogo shughuli na ambayo ilifanywa na EACC ililenga kuweza kumdhalilisha tu na ililenga kuweza kumkosea heshima tu moja kwa moja kwa njia iliyo sambamba, yeye akitaja kwamba atasubiri na ana imani kwamba kidogo ukweli utaja kubainika. Lakini tufike pale. Hiyo jana gavana Abshiro alipokuwa anazungumza alilalama kwamba shughuli hii imeingia doa kwa kuwa imeingizwa siasa. Leo vivyo hivyo pia amewashtumu viongozi kwa kile amekitaja kwamba ni propaganda. Na ndiposa tunauliza, je, nani hawana ambao gavana Abshiro anapozungumza kwamba ni propaganda? Nani hawana ambao wanasema ndio wanaleta siasa na ndio wanasukumiza swala hili moja kwa moja? Ni nani hawana ambao gavana Abshiro anawalenga, au ni nani hawana ambao basi wanamlenga gavana Abshiro? Ujio wa vijana hawa inaashiria kwamba ni kweli kwamba swala hili limeingizwa siasa, au ni vile tu kwamba wananchi nao wameshachoka tu, wanalilia haki yao? Ndio baadhi ya maswali magumu na ambayo basi yanabaki kuulizwa tu katika swala nzima hili la avuta ni kuvute hii. Kulingana na jinsi mambo yanavyofanyika pia na yanavyoonekana ni kwamba ni kana kwamba tumeanza siasa za mwaka wa 2027. Vijana hawa walikuwa wamebeba mabango fulani kama uliyasoma, yanatuma ujumbe tofauti. Vivyo hivyo vijana walio Vijana waliokuwepo katika pia basi kumlaki gavana Abshiro nao pia walikuwa na mabango yao, na mabango yao yalisoma kitu tofauti na mabango haya ya vijana hawa waliokuwa wanafoka. Je, ni lipi linaendelea? Tayari ni vute ni kuvute, na ni nani huyu na ambaye wanavutana naye gavana Abshiro? Jumanake yeye amenukuliwa akisema kwamba swala hili lote tu ni siasa. Yapi yanajiri? Nani huyu na ambaye basi ameingiza siasa masuala haya, au kweli tu pana kesi ya kujibu na ambayo gavana Abshiro anataka kuikwepa kwa kutaja kwamba imeingizwa siasa? Yote hayo moja kwa moja fanya kusubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, jumanake yote yatakapojiri basi mimi huwa nakujuza kwamba utakuwa wa kwanza kuweza kuyapata. La muhimu subscribe, weka notification on. Ni kuache na video hii ya vijana hawa wakilalama, alafu kisha jinsi mambo yalivyokuwa pia hata barabarani.